بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سب الصحابة وحكمه، Kuwatusi masahaba na hukumu yake. ينقسم سب الصحابة إلى أنواع، ولكل نوع من السب حكم خاص به. Linagawanyika jambo la kuwatusi masahaba katika aina nyingi, na kila aina mojawapo katika hizo za kuwatusi masahaba ina hukumu yake maalum. Na nini maana ya kutusi? Wasabu huwa alkalamu alladhi yuqsad bihi alintiqas walistighfaf. Nasab ni maneno ambayo panakusudiwa kwayo kumdogesha na kumdhalilisha mtu, istighfaf yani kumpa hadhi ndogo. Wa huwa ma yufahamu min as-sabb bi'uquli an-nas ala ikhtilafi i'tiqadihi, nayo ni yale ambayo yenye kufahamika kwa matusi kwa akili za watu juu ya kutofautiana itikadi zao, lakini watu wanajua kwamba kuna matusi. Kalani watakbih, kama kumlani mtu na kumkebehi, wa nahwiha, na mfano wake. Wasabu sahabati radhiyallahu alayhi ridwanullahi alayhim tarakatun ba'daha sharrun min ba'd, na kuwatusi masahaba Allah awaridhi. Darakatun ni daraja za kwenda chini, ba'daha sharrun min ba'd, baadhi yake ni mbaya kuliko nyingine. Faman sabba bil kufri au alfisqi, atakayewatusi masahaba kwa kuwarembelea ukafiri au kwamba wao ni waovu. Waman sabba bi umuri dunyawiyya kalbukhl, na yule ambaye atakayewatusi kwa mambo ya kidunia kama ubakhili, wa dha'fi ar-ra'i, na kuwa na rai dhaifu. Wa hadha as-sabbu imma an yakuna li jami'ihim au aktharihim, na kutusi huku ima kuwatusi wote au wengi wao, au yakunu li ba'dihim au li fardin minhum, au inakuwa kwa baadhi yao au kwa mmoja katika wao. Wa hadha al-fard imma an yakuna mimman tawatara an-nusus bifadlihi au duna dhalika, na huyu mmoja ambaye mtu anamtusi ima ni katika wale ambao zimekuja dalili za wingi juu ya kumsifu, juu ya ubora wake na fadhila zake, au kinyume cha hivyo. Kwa hiyo huku kutusi pia kuna daraja na kuna darakat, majanga ambayo mtu anajiingiza, na pia kuna hukumu kwa kila tusi au namna ya tusi analitoa mtu. Wa ilaika tafsilu wa bayanu ahkami kulli qismi, na huwa hapo kwako wewe uchambuzi na ubainifu wa hukumu katika kila kifungu. Awalan, man sabba as-sahabata bil kufri war ridda au al fisqi jami'ahum au mu'dhamahum, yule ambaye atakayewatusi masahaba juu ya ukafiri au kurtadi au kusema kwamba ni waovu wote au wengi katika wao, akawatusi masahaba wote au wengi katika wao. Fala shakka fi kufri man qala bidhalika, hakuna shaka katika ukafiri wa yule atakayesema hilo. Liumurin, kwa mambo mengi, min ahamiha, katika yale mambo muhimu ya kuonyesha ukafiri wa mtu huyo. Inna mudhmuna hadhihi almaqala, hakika kinachobebwa na kauli hii ya kuwakufurisha masahaba, anna naqlata alkitabi was sunna kuffar, kwamba wale walotuletea walotunakilia Qur'ani na hii sunna ni makafiri au fusaqin au ni waovu. Wabidhalika yaqa'u shakku fil Qur'an, na kwa ajili hiyo itapatikana shaka katika hii Qur'ani ambayo wamekuja nayo wao, wal ahadith, na hadithi waliosimulia kutoka kwa Mtume, anna at-ta'na fi an-naqla ta'nun fi manqul, kwa sababu kuwatusi wale ambao waliotuletea sisi maneno haya ya Allah na maneno ya Mtume ni kutusi kile walichokibeba kilichonakiliwa. Inna fi hadha takdhiban lima nassa alayha alquran min ar-ridha anhum ath-thinaa alayhim. Kadhalika anasema hakika katika hili kuna kukadhibisha, kuyapinga yale ambayo yametajwa kwa uwazi ndani ya Qur'an katika kuridhiwa wao masahaba na kusifiwa. Falilmu alhasil min nusus alquran.
Wal ahadith dallat ala fadlihim qat'i, kwa sababu ilmu iliyopatikana katika dondoo za Qur'an na hadithi za Mtume zenye kujulisha juu ya fadhila zao masahaba ni ilmu ya moja kwa moja ya mkato, hakuna wasi. Waman ankara ma huwa qat'iyyun faqad kafara, na yule ambaye atakayelipinga jambo ambalo ni qat'i, kimefahamika moja kwa moja, hakuna shaka ndani yake katika Qur'ani au Sunna, mtu huyu anaingia katika ukafiri. Inna fi dhalika idha'un lahu sallallahu alayhi wasallam, pia katika jambo hili la kuwatusi masahaba ni kumuudhi Mtume, liannahum ashabuhu wa khassatu, kwa sababu hawa ni masahaba wake na watu maalumu kwake yeye. Fasabbu almar'i wa khassatihi wat-ta'ni fihim yu'dhihi wala shakka, kwa mtu kumtusi yeye na kipenzi chake na kuwatusi wao ili jambo la muudhi Mtume bila shaka. Wa adha ar-rasul kufrun kama huwa muqarrar, na kumuudhi Mtume ni jambo la ukafiri kama linavyofahamika jambo hilo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mubayyinan hukma hadha al-qism, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akibainisha hukumu ya kigawanyo hichi, anasema wa amma man jawaza dhalika ila an za'ama annahu murtaddu ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallam illa nafaran qalil, na kwamba yule atakayekiuka hilo mpaka akafika kujigamba kwamba hao masahaba walirtaddi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa wachache tu katika wao, la yablughuna bid'at ashara nafsan, ambao hawakurtaddi hawafikii hata watu 10, au annahum fasaqu au fasuqu ammatuhum, au kwamba walikuwa mafasik wengi wao. Hadha la raiba aidan fi kufrihi, huyu pia hakuna shaka katika ukafiri wake. Li'annahum mukadhibun lima nassahu alquran bighairi mawdhi', kwa kuwa yeye ni mwenye kukadhibisha yale yaliyotajwa ndani ya Qur'an katika sehemu zaidi ya moja. Min ar-ridha anhum, katika jambo la kuridhiwa, wathanau alayhim, na kusifiwa. Bal man yashukku fi kufri mithla hadhihi fa inna, anasema bal man yashukku fi kufri mithla hadha fa innahu kufruhu muta'ayyin, bali yule yoyote atakaye huwa na shaka ya ukafiri wa mtu kama huyu anayewatusi masahaba akawa yeye ana shaka, basi huyu ukafiri wake umeainika. Ila an qala wa kufru hadha mimma yu'lam bil-ittirar min dini al-islam, mpaka alipofika kusema na ukafiri wa mtu kama huyu ni katika mambo ambayo yanafahamika kwa ulazima katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo mtu ambaye atakayewakufurisha masahaba huyo ni kafiri bila shaka. Qala al-Haythami rahimahullah, thumma al-kalam ay al-khilaf inma huwa fi sabb ba'dihim, amma sabb jami'uhum fala shakka fi kufri, fala shakka fi annahu kufrun. Kisha mazungumzo yani tofauti ya wanavyoni ipo katika ule kuwatusi baadhi, mmoja akamtusi sahaba au yule akamtusi sahaba huyu, ama kuwatusi wote, mtu akawa anaitakidi kwamba wote walirtad, wote wali wa makafiri baada ya kufa mtume, au wote ni waovu, au wote ni watu wa kawaida. Fala shaka fi annahu kufrun, hakuna shaka kwamba jambo hili ni ukafiri. Kwa hiyo moja katika jambo la msingi linalopatikana katika ubaya wa kuwatusi masahaba wa mtume, mtu huyo anakuwa ni kafiri. Anasema shekhe, wa ma'a wuduhi al-adillati al-kulliyya as-sabiqa dhakara ba'd al-ulama adillatan ukhra tafsiliyya, na pamoja na uwazi wa dalili za ujumla zilizotangulia, baadhi ya maulama wameitaja dalili nyingine katika hali ya kuzichambua, na hizi ndizo ambazo tutakuziona katika darasa inayokuja. Nas'alullah bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.